Dr. Kumbuka, jogoo linawika mchana. Ni aje bro?
Safi, mambo yanakuaje?
Fresh.
Niko good kabisa.
Mwaka 2021 tumeuanzaje?
Uko vizuri, mwaka wa neema, kwa sababu walioshuka wamepanda na waliopanda wameshuka. Mungu analipa bwana. Sisi tulikuwa chini tumepanda, waliokuwa juu wameshuka, wameporomoka tena kama vile maporomoko ya Msimbazi. Kwa hiyo Mungu mwema.
Okay, 2020 ilikuwa mwaka mzuri au kuna kitu ulitamani ukifanye akijakamilika labda utakifanya mwaka huu?
Kama unaona kitu hakijakamilika mwaka 2020 ni mtu ambaye una mipango. Lakini mimi naamini kama mtu una target, una mipango, una dream, mambo yameenda kama yalivyopangwa. Kila kitu kimeenda kivile ambavyo kimekusudiwa kwenda. Kwa hiyo mimi naamini ni kitu ambacho kikubwa kwangu.
Tumekuwa kwenye uzinduzi wa hizi tamthilia mbili hapa leo za DSTV. Najua ni watu ambao pia unafanya nao kazi. Unashiriki kwa namna yote kwenye tamthilia hizi?
Yeah, nipo kwenye Jua Kali.
Jua Kali. Kama?
Kama dalali maneno mwendani.
Nani kakupa hiyo cast?
Kwanza Lamata, unajua sijategemea. Lamata ndo ametambua kipaji changu cha kuigiza unajua eh. Mpaka kuonekana kwenye Kalma, so wewe kulicho kwenye Kalma, lakini Lamata ndo first time ambaye ameniita, amekumbuka anahitaji na scene zangu nataka ucheze. Unaona vizuri eh? Nikamwambia wewe inatoka lini? Akaniambia inatoka mwezi wa kwanza nitaizindua. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo mimi nikapata nafasi ya kucheza mule ndani kama dalali maneno. Unajua mimi mbwembwe zangu sinaga shombo. Dalali ambaye naenda kufuata kodi kwa mpangaji, mpangaji haeleweki, hana kodi. Nyumba sifanyi kulala bure kama vile hospitali. Hata hospitali yenyewe unalipia kitanda. Kwa hiyo nikamsuza suza kidogo. Kwa hiyo watu wakae mkawakula kupitia Jua Kali, Dr. Kumbuka yupo ndani ya Jua Kali, utamuona. Na jinsi gani Kumbuka yuko mule ndani. Hiki kipaji baba songekewa.
Kuongea maneno mengi ndio kunamweka Dr. Kumbuka mjini.
Nini?
Kuongea maneno mengi sana ndio kunamweka Dr. Kumbuka mjini.
Na elimu pia.
Elimu.
Kama ingekuwa sijui kusoma wewe ungeniambia hapa interview niongee. Ingekuwa sina ufahamu ungeniambia niongee.
Nini?
Elimu, ujanja, uthubutu na pia na confidence. Confidence inafanya kwa Kumbuka ipo mjini. Kwa sababu mji huu bwana, kama una moyo ukishambuliwa sana, unaweza ukashangaa ukarudi kijijini kutafuta kiwanja cha babako marehemu ulisi. Lakini kwa sababu una kitu unachokitaka, umetarget kwenye kitu, lazima uweze usimwangalie mtu anasema nini hivi. Mwangalie mtu anafanya vipi maisha yako yanaenda. Kwa hiyo mimi kupitia uthubutu wangu niliokuwa nao, fanya kitu kikubwa na bado nitazidi kuwepo sana. Sana.
Story ambayo ina trend saizi ya kwako wewe na mwanadada ambaye pia ana trend bwana Mashalove. Tushaipiga story, ushaisema kwamba ushaikuwa na ushai kuzaa na Mashalove na mtoto. Sasa hizi tunaona pia mnajisnap, mnajipiga picha, mna mtoto mdogo. Mmeongeza mtoto au kuna kitu gani behind pale?
Hamna, tunamlea mtoto. Mtoto ataka malezi ya baba na mama. Kwa hiyo tunamlea mtoto.
Si mnasema nyie mtoto wenu mlizaa alifariki?
Nini?
Nisikia story kwamba mshaipata mtoto lakini bahati mbaya akafariki.
Kitu ambacho mkijua wa pili alikuwa. Lakini wa kwanza yupo, si ndio yule umeona? Ajira yupo, anaitwa Ajira.
Wewe una mtoto na Mashalove.
Mkubwa kabisa, miaka 6. Wa miaka 6, 6 years. Bro.
Malezi kwa hiyo anakaa na mama yake au unakaa na
Mtoto namchukua mimi, nimemchukua mimi mtoto. Muda mrefu sana, nimemchukua mimi mtoto. Masha sio mlezi wa mtoto unajua eh? Masha chakalamu. Kwa hiyo ndio nikamchukua mwenyewe, sitaki mwanangu aige malezi fulani ya mama yake. Of course. Kwa hiyo nikamchukua mwanangu, ila inapokuwa yule mama amezaa, inapokuwa amefika time ya likizo kama hivi, namletea mtoto, anakaa naye wiki, anacheza naye, apate upendo wa mama na baba. Namchukua mwanangu namrudisha. Mtoto anasoma Arusha.
mtoto anasoma Arusha?
Anasoma Arusha eh.
Na wote kama wazazi mnapata nafasi ya kumlea mtoto.
Of course, ndio ninachokuambia kwa binafsi kwamba mimi kama baba ndo mama yake mtoto, mimi ndo baba yake mtoto, mimi ndo shangazi yake mtoto. Ana ndugu mzuri na ndugu mbaya, yupo kama kisamvu na ndule ndule. Kwa hiyo mimi ndo namlea mwanangu na mimi namsomesha mwanangu. Kwa sababu najua mama yake chakalamu hawezi kuishi na mtoto, ni mtoto wangu namlea mwenyewe.
Kwa hiyo tuseme kwamba saizi mnalea tu, hakuna kusema kwamba mambo yarudi kwenye relationship.
Yangu na mke wangu na watoto wangu. Sawa. Mimi ninavyoongea naye na mke wangu na familia yangu. Kwa hiyo tumeishi kumlea mtoto. Sasa mtoto ataka malezi ya mama na baba. Lakini mke wangu na watoto wangu.
Hakuna complaint yoyote ambayo inatoka kwa mke wako ambao unaishi naye kuwa na ukaribu na Mashalove labda.
Sasa anaweza complain nini wakati mimi najua mzazi? Si nimwambia kabla ya. Anakijua kwamba mimi ni mzazi mwenzangu tumezaa.
Okay. Anazungumzwa vibaya Masha kwenye mitandao, wakati mwingine wanamsema kutokana na vile ambavyo anajiweka sometimes, makundi anakuwa nayo pamoja na vile ambavyo anaposti picha zake, sometimes anaonyesha viungo vyake vya mwili nje. Wewe kama mtu ambaye uko ushakuwa naye karibu, ushaipata nafasi ya kukaa naye kuzungumza naye kitu?
Masha ambiliki sikio la kufa damu yangu.
Ambiliki sikio la kufa. Mimi katika vitu ambavyo mimi binafsi vipendi kwa maisha ya Masha, na ndio visababisha tutoke kwenye mahusiano kwa sababu ya kitu hiko. Unajua una familia, familia na watu wengi na wazazi na nini na kutazama. Alafu hata kama unatafuta jina isiyo kwa staili hiyo. Masha ni mwanamke mmoja ana akili sana. Lakini usitafute kwa jina hilo wala kwa brand hiyo. Kaa chini, omba, sema na Mungu. Poa shwari. Hey, big one yao. So, unaona Masha mtu ambaye ana akili. Ukimwona hivi, first time unaweza kusema Debi chakalama uchizi. Lakini ana akili afu ana uchungu. Masha ana familia nyuma inamtegemea kibao. Kwa hiyo huenda labda anafanya vile. Sasa mimi siku nampambaga Masha, hata kama unafanya hivyo, lakini sio sababu ya kukufanya wewe utoke kwenye misingi ya mwanamke. Unajua sala mwanamke sio Islam, ni maziwa, mwili mzima ni mwanamke ni uchi. Unaona vizuri? Ukiweka futi vyako, ukiweka nini mikono ni uchi. Kwa hiyo hebu kujistiri hivyo. Lakini ndio hivyo, yaliyomo yamo, mtu yeye.
Kwa hiyo unamkanya huwa.
Anamwambia sana, labda huenda maisha yake amechagulia hayo ambayo anataka, of course.
Juzi kati pia kuna caption ilitembea, sijui kama uliandika wewe, kuhusiana na wewe kutokuwa karibu tena na Konde Gang. Naye pia ikaonekana kama amekujibu vile kwamba baby, nilikwambia bwana, kwa sababu Masha pia aliacha kufanya kazi na Harmonize zamani. Kitu gani kimetokea? Dr. Kumbuka tunajua wewe ulikuwa ni msemaji ambao ulikuwa unaikingia kifua Konde Gang pamoja na Harmonize. Nini kimetokea saizi hamna lolote ambalo unaongea kuhusu wao?
Unajua kitu kimoja eh? Kila mwanadamu ana mfumo wake kwenye maisha eh? Mimi simchukii Harmonize. Harmonize ni msanii mzuri sana. Anafanya kazi nzuri sana. Ila kila mwanadamu ana principles za kuishi na mtu. Umesikia vizuri eh? Na hiki niwaambiaga waandishi habari, ipo siku one day one time mtazungumza. Lakini hi baby, love you, unaona vizuri. Ila kitu ambacho mimi kipo kwangu kwamba namjali ananijali, namthamini ananithamini. Baki na hilo.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba Harmonize hakuwa na care na jali na vitu vingine?
Haya kwako, ila mimi nimekupa kauli yangu kwamba namjali ananijali, namthamini ananithamini, namshobokea anahitaji kushobokewa.
Kwa hiyo kufanya kazi na Dr. Kumbuka umehamia upande wa pili saizi. Uko kwa Alikiba kitu kama.
Yes, mimi ndo mzungumzaji wa King Music.
Unaonekana unaona msupport.
This inakuwa this time mimi ndo mzungumzaji wa King Music. Kuna msanii ambaye anamsikia anaishi kama King Music, kama Kiba. Tuache wengine hao wanaosuka rasta kama tambiza jiko, wengine wanafanya nini, wana nini cha kuongea. Mwingine anajiogesha ovyo, pua kama bandauani, anaongea nini? Kuna msanii kama Kiba, msanii ambaye amekaa kwenye game lake hana shida ya chochote. Kwa hiyo mimi Kiba alivyonifuata mkononi kwamba kumbuka hela yangu hii, mkataba wangu huu unahitaji uwe msemaji wa King Music. Nilikubali na nikapost kwa kwanza King Music na aka-apply. Kaa na mtu ambaye anathamini mchango wako bro.
Kwa hiyo unataka uniambie Kings yuko pale kwa ajili ya mikataba na malipo mazuri
Exactly. Chafu machafu chafu nje ya geti.
ambayo Konde Gang walishinda kuyafanya.
Sasa na nini kule mizaidi ya Yesu kujifuta jasho, usinichoshe bwana. Usinichoshe.